Naona masaa ni mazuri kabisa. Mwalimu tu maybe akose kuutilize time vizuri. Amen. Praise God. Tuweke mikono yetu mizuri na tusimame. Unajua like tukikaribisha mtumishi Bwana Apostle tunasimama. Sababu anatuletea kitu mzuri. Hallelujah. Praise God. Anatuletea neno lenye baraka limebeba uzima. Amen. Nikisema one mnasema amen? Hata kusema tu amen imetosha. One. Hiyo ni yako umejiambia. Sasa tunarudi vizuri. One. Two. Hii side mnyamaza sasa ni one. Naona Yesu peke yake ndio anasema, mama yetu hapo ndio anasema peke yake. One.
Amen.
Hii side. Wako sawa? Kwa sababu gani wako sawa hivi? Eh? Naoni imebeba wana Sunday school. Wache kwenda kuweka kwa
Nataka asaidia mami.
Hallelujah. One.
Amen.
Two.
Amen.
Aya three wote shangwe na vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele wote jamani? Oh. Ni kama wale wa mama wa vigelegele walienda ushago. Tuko na wale wa mama wa digital. Ndio tulibaki.
Wale wa
Hallelujah. Eh? Wale walienda nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Nyimbo na tuziimbe tena. Number 69, eh?
Aliyotupenda mbele
Kwa damu
ya thamani sana.
Mbinguni
Tuonane milele.
Tuonane. Tuonane. Milele.
Tuonane bandarini kule.
Tuonane.
Tuonane
Tuonane.
milele. Tuonane bandarini kule.
Number 2.
Warumi mlango wa 5. Nataka tuongee kuhusu results of justification. Results of justification. Matokeo ya kuhesabiwa haki. Matokeo ya kuhesabiwa haki. Karibu sana Brother Joseph. 5:1 hadi 11. Warumi 5:1 hadi 11. Results of justification. Matokeo haki. You are right. Umepata. Romans. Aya, soma.
Warumi 5 kuanzia 1 hadi
11.
Andiko linasema hivi.
Yes.
Basi tukiishi kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hiyo ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu la Mungu. Wala sio hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Okay. Hallelujah.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya uovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Ya mwisho.
Wala sio hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you. We are in your presence. This is your word. These are your people. I'm just a vessel. Talk to us. Speak to us. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Asante ni maana unatenda. Pokea sifa na utukufu Jehova. Katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nimesema mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amen kama wewe umehesabiwa haki. Oh, wale hawajasema hawajahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kuwaona tu, kwanza tu kuwaona tu mko hai, mnatembea, mnaimba. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hilo jambo.
Amen.
Asubuhi ya leo, kabla niende kwa kuhesabiwa haki, naomba mtu anikumbushe last Sunday kuna dada alifundisha hapa. Alifundisha kitabu gani? Haya. First Timothy 6:12. Mbona si umejaribu? Kidogo.
First Timothy 6:12. Kidogo tu. Kitabu kilikuwa First Timothy umepata. 12 umepata. Ilikuwa First Timothy 4:12. Sawa sawa. Na theme ya hili andiko nilifurahi sana. Ilikuwa let no one despise your youth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuamini asubuhi ya leo sisi sote tuko youth ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati baba yangu ana mali nyingi,
Kushika zote mkononi,
hazina halafu fedha
zote na mawe ya thamani, na dhahabu zote ulimwenguni.
Ehe, Hiyo inafuata ndio mzuri. Ni mwana Sikia hiyo, mwana wa mfalme.
wa mfalme. Pamoja na Yesu ni mwana wa
Pamoja na Yesu, wewe na mimi tu wana wa mfalme. Na ndio asubuhi ya leo nataka tuangalie matokeo, results ya hiyo kuwa mwana wa mfalme. So tunaendeleza tu mafundisho, Evangelist Ebi, tunaendeleza mafundisho uliyoanzisha. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya kukuwa mwana wa mfalme, matokeo ya kuhesabiwa pamoja na Yesu. Haleluya. Justification. Kwanza tuanze hapo. What is justification? Kuhesabiwa haki ni nini? Kuhesabiwa haki, kuna mtu anafanya hiyo kazi ya kuhesabu haki. Jina lake anaitwa Mungu. So kuhesabiwa haki ni tamko la Mungu mwenyewe kwamba kuanzia leo, yaani ni tamko la Mungu kwamba muumini ako sawa na Mungu. Mungu mwenyewe anatamka kuanzia leo, Epi ni mmoja wa jamii yetu ama jamii yangu. Joy ni mmoja wa jamii. Anayetamka mambo haya ni nani? Mungu mwenyewe. Na tunaona kwa mfano wakati Yesu anatoka ndani ya maji, mwenyewe anatamka, anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa Swali ni asubuhi ya leo, wewe unapendezwa?
naye.
Mungu anapendezwa na wewe? If yes, glory to God.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So what is justification? Justification is a declaration by God himself that a believer is right with God. Ni tamko la Mungu mwenyewe kwamba muumini ama muamini ako sawa machoni pa nani? Pa Mungu. Hiyo ndio justification. Na justification inafanyika once katika maisha yako, ama ilifanyika once, hakuna ingine itafanyika tena. Mungu hatakuwa anatamka kila siku, leo Jose ni wangu, ametembea vibaya, sasa sio wangu tena. Kesho, leo Mercy ni wangu, ako kwa jamii. Mungu hana biashara kama hiyo. Alitamka siku moja, mara moja, siku yenye ulimpokea Kristo. Pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tuonane bandarini, ulikuwa justified, ulihesabiwa haki. Sasa along the way, nataka tuone ni nini hii unapokea baada ya justification. Ana mahali ambapo mtumishi amesoma kitabu cha Warumi ni barua ambayo inaandikwa na mtume wa Mungu anaitwa Paulo, ambaye anaandika barua hii kwa kanisa lililokuwa liko wapi? Roma. Kanisa la Roma. Na hili kanisa, I don't want to believe, I want to believe hii si kanisa la Warumi. Hili kanisa linaitwaje? Si tuseme. Kwani hamuoni? Liko Kawangware? Haliko Roma. Bwana asifiwe sana. Na Paulo hayuko. Ni mimi ndio niko.
Na nyinyi sasa ndio mko. Na nyinyi sio Warumi. Nyinyi ni Wakenya ambao wanaishi wapi? Kawangware. Na leo hii neno hilo linapitia ndani yangu kukuelezea matokeo ya kuhesabiwa haki. Kitabu hiki kinaponakiliwa, Mtume Paulo anaelezea mambo muhimu sana, profound exploration of the transformative power of justification. Yaani mambo ya aina, kuangalia mtazamo wa kindani katika nguvu zinazobadilisha. Nguvu zinazobadilisha, I want to believe that wewe umebadilishwa na nguvu hizi ambazo ni za nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Number one, matokeo ya kuhesabiwa haki. Number one, tunataka tuende kila kitu kinaitwa exposition. Exposition ni verse by verse. Number one, peace with God through faith. Kitu cha kwanza tunachokipata baada ya hilo tamko la Mungu kwamba kuanzia leo Murunga ako kwa jamii yetu. Kuanzia leo Jackie JK ako kwa jamii yako. Kuanzia leo Jose ni mmoja wa jamii yako. Kuanzia leo Jacinta ni mmoja wa jamii yako. Kwamba Eunice leo ameingia kwa jamii yako. Hilo tamko, Mungu anapotamka, kitu cha kwanza unachopata kinaitwa peace with God through faith. Epi, nataka tuende na wewe. So kuwa na mic karibu na najua unaandika. Uko sawa? You'll multitask. Hebu soma verse 1.
Basi tukiishi kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Number one, peace with God through Jesus, through faith. That is what verse 1 is saying. That the very first and most significant fruit, tunda of salvation is peace with God. And guys, this is not just a peace that comes from our own effort. Sio tu kwamba amani inayotoka katika nguvu zetu na mienendo yetu. It is a peace through Jesus our Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Remember, before salvation, before uhesabiwe haki, nimefundisha hapa mara nyingi kwamba before mtu ampokee Kristo, before mtu akubali kwamba Yesu na akiri, na walimu msikie, huwa tunakosea saa zingine tukisema we confess sins. We don't confess sins. We confess Jesus. Hatukiri dhambi, tunakiri Kristo. Dhambi tunatubu. We repent sin, but we confess Jesus. Tunatubu dhambi, tunakiri Yesu. So immediately wewe unamkiri Kristo kuwa Mwokozi na unaamini kwa moyo, unakuwa umekuwa justified, unakuwa umehesabiwa haki. Pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Wewe na Yesu mlikuwa WhatsApp moja, WhatsApp group moja, si ndio? Watoto wa Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Yohana anasemaje, JK? Ati na wote waliompokea aliwapa uwezo. That is now justification. Now, wakati unapewa uwezo kuwa mwana, you get peace with him. One of the great thing, kile kitu kikubwa ambacho Kristo alikuja kufanya ndani mwetu was to reconcile us Yesu alifanya ndani ya maisha yetu ilikuwa kuturegesha katika uhusiano na Mungu. So hiyo katika kutuletea uhusiano na Mungu ilikuwa inaitwa tunapata peace, tunapata amani. Na mtumishi wa Mungu amesoma vizuri sana ati na tuwe na amani. Kuhesabiwa haki itokanayo, kuna kitu umesema?
Kuhesabiwa haki itokayo katika imani.
Itokayo katika imani.
Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu.
Ukihesabiwa haki unakuwa na amani na nani? Mungu anapotazama anaona vazi la neema, anaona Kristo. Akiangalia Ble, hata kama Ble alikuwa kwa choo peke yake ama kwa room, mzee ameenda shughuli, amebaki kwa bedroom peke yake, kila anafanya maybe akimpendezi Mungu, lakini Mungu anapotazama anaona vazi la Kristo, anaona neema imefunika Ble. Kama alikuwa ameinua upanga anataka kukata, anarudisha, kwa sababu neema imemfunika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aha. So before someone is justified, kule nje anakuwa ni mfu, mfu anayetembea. Na anapokuwa yeye ni dead spiritually, lakini anatembea, huyu mtu anakuwa katika state of enmity with God. But now when you are justified, unakuwa rafiki ya Mungu. Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, nataka niishi. Shida ni unaishi na yeye. Unakuimba unaimba, lakini unaishi na yeye. Maana mwenyewe amesema kaeni ndani nami nikae ndani mwenu, tukue marafiki. What a friend we have in Jesus.
All our sins and to bear.
Woo.
What a privilege to
Hallelujah.
Everything to God in prayer.
Yesu kwetu ni rafiki. Tukiomba kwa Baba. Sikia mahali shida iko. Maombi. Endelea. Sikia mahali shida iko.
Lakini
Twajikosesha sisi. Twajitwika vibaya. Kwamba tukimwomba Mungu dua atafanya nini?
Dua atasikia.
Ni sisi tunaojikosesha. Hatuombi vizuri. Baada ya kushukuru Mungu tuna complain. Unakuwa na amani. Okay, that one is for another day. We will come for that. So, nimesema humanity is in a state of enmity with God due to sin. Isaiah anasema 59 verse 2, verse 1 and 2 ya kwamba ni dhambi zetu, ni maovu yetu yanayotufarakisha, yanayotutenganisha na nani? Na Mungu. It is because of sin. But now when you are justified, unakuwa sasa wewe ni rafiki, so unakuwa na amani na nani? Na Mungu. That is number one. Number two. Maybe, are you there? Number two. Nimesema number one ni peace with God through faith. Number two, access by faith into grace. Access by faith into, unakuwa, what is to access? What is to access? Unapata kibali kwa imani ndani ya neema. Haya, mtu ajisikie. Kuna huyu dada anaitwa, ni dada mzuri, ni mrembo, nampenda sana mimi. Anaitwa Esther. Esther anapatikana katikati ya Nehemia na Ayubu. Esther anapatikana katikati ya Nehemia na Ayubu, hapo katikati. Mrembo huyu alipata tu neema na kibali Sababu ya urafiki wake na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa anauzwa Misri. Yeah, huyo mwenyewe ndio amesema. Joseph, si ndio? Na Joseph mwingine ndio amekaa. Huyu jamaa anapata kibali hata akiwa kwa jela. Yaani you get access by faith into grace when you are justified. In other words, when you are saved. And the peace that I was talking about in number one is not a passive state, it is an active. Sio amani ambayo kwamba imetulia tu, iko ndee. Sio? Ni imani ambayo iko inaonyesha katika matendo. It is active. Standing in grace, we have gained access into grace through faith. Wakati tunasimama ndani ya neema, tunapata kibali cha kuingia ndani ya nini? Ya neema kupitia amani. This means we are no longer under dominion of sin. Wakati kwamba umekuwa justified na umepata access into faith, into grace by faith, unakuwa kwamba tena hauko chini ya mamlaka ya sheria, maana sheria yenyewe tayari inaishi ndani mwako. Jina yake anaitwa Yesu Kristo. When we are talking about the law in the Old Testament, we are just talking about Jesus Christ. That's why God tells us kwamba itafika mahali hii sheria hamtakuwa mnaisoma kwa vibao, kwa makaratasi. It will be in you. This is now Jesus Christ in us. Na tunakuwa kwamba tuko ndani ya neema. Now we can access the grace. That was number 3. Matokeo ya kuhesabiwa haki. Results of justification. Number 3. Number 1 was peace with God through faith. Number 2, access by faith into grace. Ambaye ni verse 2. Soma mtu wa Mungu verse 2.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo tunasimama. That's why imesema standing in grace. Standing in grace. We have gained access. Number 3, suffering and endurance leading to character. Kuteseka, mateso, kukaa katika mateso, katika shida, lakini bado unavumilia, ambayo inatuongoza katika kitu kinaitwa character, tabia kama na ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. The Bible says those who will persevere till the end of the age, hao ndio watafanya nini? Wataokoka. Wale ambao watavumilia hadi mwisho. Lakini nakutia moyo, maana Yesu mwenyewe ametutia moyo in Matthew 28, amesema mnapo enendeni kafanya wanafunzi mataifa yote, muwabatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yale yote ambayo nimewafundisha. Alafu pale chini anamaliza akisema kwamba mnapofanya hivyo nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Yaani, he is with us, suffering and endurance leading to character. Verse 3, hebu soma verse 3 mtu wa Mungu.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia.
Dhiki pia ndio mateso, suffering.
Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Kuleta saburi ndio endurance.
Patience. Katika hiyo hali ya kuumia, ya kuhangaika, lakini bado unakaa katika hiyo hali, maana Mungu anakupitisha katika hiyo hali, ndiposa ukaweze kuwa na ushuhuda kwamba Mungu alinitendea katika jangwa. I was teaching the other time na nikasema kwamba most of us believers, most of us Christians hatutaki kwamba kuendure katika shida, lakini tunataka matunda baadaye. Na the problem is when God is calling us, when God is calling Moses, wakati Mungu anamwita Musa, anamwambia enda Misri, uambie Farao watu awachilie watu wangu waende wapi? Wakuje waniabudu. Hawakuji kuniabudu wakiwa wamekaa starehe. Anasema kwamba waniabudu wapi? Jangwani. Waniabudu jangwani. So Mungu ametuita tumwabudu katika kila hali. Uwe navyo ukose, lakini bado unasema Yesu ni Bwana. Hiyo ndio suffering and endurance leading to character. Yesu alisuffer na akaendure. Maana Evangelist Epi amesoma vizuri, wala si hivyo tu, ila tufurahi katika dhiki pia. Dhiki ni mateso bwana. Dhiki ni agony. Dhiki bwana, dhiki. Yesu alivumilia bwana. Wewe unacheza na kudungwa misumari, but he endured. Bwana asifiwe sana. So matokeo ya number 3 ya kuhesabiwa haki, it is suffering and endurance. Mateso, unapoendelea kuteseka, lakini bado unavumilia. Imagine katika hali yako ya uchungu, hali yako ya dhiki, endelea kusema Yesu ni Bwana. Kwa sababu hata Paulo alipitia, Paulo mwenye ameandika haya mambo, alipitia mambo kama na haya. Paulo alikuwa anasikia tu pain kwa mwili, kama yenye Simon alikuwa na, was it last week? Hiyo meno ikikuchapa bana. Ilikuwa lini? Ile wiki nyingine. Mkiona akifanya fanya hapa hivi, alikuwa anaumwa na meno vibaya sana. Nilipata mmoja akipiga PE. Kutoka hivi nikapata anapiga PE. Meno inauma, amefanya hivi. Lakini bado wakati Alex aliita, alikuja akachukua mic, akasema, "Hello, hello." Endurance, yaani unasuffer lakini wewe unaendelea tu kusema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Suffering and you mpaka inakaa character. So unaona leo ako hapa. Na najua Sunday pia atakuwa. Lakini mama sijui umepeleka wapi. So unakuwa na character. Paulo alipitia mambo kama haya. Alikuwa anasikia pain. Akaomba mara ya kwanza siku 7. Akaomba tena, pain haitoki. Akaomba tena. Mwishowe Mungu akamwambia, "Sikia, my apostle. Sikuondolei shida. Sikuondolei. Katika udhaifu wako huo ndio mimi Mungu najitukuza. Neema tosha." Bwana asifiwe sana. So mtu wa Mungu, tunaishi Kenya ambayo iko na mambo kama yale Paulo alikuwa anapitia. Saa hii unaangalia wapi? M-Pesa hakuna, Fuliza hakuna, unapata kumekauka. Ni mbaya, ni mbaya. Lakini asubuhi ya leo nakutia moyo ya kwamba endelea kusema Yesu ni Bwana. Maana katika hiyo hali ya kukosa, kesho utatoa ushuhuda, Mungu alinipitisha kwa hali ya kasongo. Ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Suffering and endurance leading to character. Mungu akamwambia Paulo, katika hiyo shida. Lakini sasa sisi tunataka tupokee tu uzuri, lakini kwamba wakati kwamba matatizo yanakuja hapa katikati, sema, "Mimi simu sio yangu hiyo." So tunajifundisha asubuhi ya leo, one of the results ya kuhesabiwa kuokoka is suffering and endurance leading to character. Number 4. Number 4.
Nimebakisha tatu. Steadfastness. Hey. Producing proven character and hope. Steadfastness producing proven character and hope. Hali ya kuwa na msimamo thabiti inayotuletea tabia ambayo kwamba imehakikishwa pamoja na nini? Na tumaini. Kristo ndani mwetu, tumaini la utukufu. Wakati Kristo ako ndani mwetu, tunakuwa na tumaini la utukufu. Hebu soma verse 3 and 4. 3 and 4. Nataka tuelewe hiyo. Steadfastness producing proven character and hope. Verse 3 nasemaje? And 4.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia.
Ehe, sikia.
Mkijua ya kuwa dhiki kazi ni kuleta saburi.
Kazi ya dhiki, kazi ya mateso ni kuleta saburi.
Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo.
Kazi ya patience inafanya moyo wako unajengeka, unakuwa mgumu, as in unakuwa deep into the word, into Christ. Ehe.
Na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini.
Kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Tunaishi tukiwa na tumaini kwamba Kristo ako pamoja nasi. Maana wana wa Israeli walikuwa na hiyo shida, by the way guys, kama ambayo tuko nayo sasa. Wakawa wanashangaa tufanye nini, twende wapi? Lakini Mungu akamwambia Isaiah, enda waambie 41:10. I like that verse. Enda waambie msiogope, msifadhaike moyoni mwenu, mimi ni Mungu wenu, niko pamoja nanyi, nitawatia nguvu katika dhiki, nitawaongoza katika hiyo hali mnapitia ndani ya kasongo, na nitawasaidia. Unga ifike 300, mtakula ugali. Fare ifike 100, mtaenda town na mrudi. Mafuta iongezeke, Apostle utapatikana amenunua pikipiki ya stima. Bwana asifiwe sana. So katika hiyo hali inaitwa steadfastness, yaani unakuwa na udhabiti, udhabiti wa kusimama wima, ambayo inatuletea tabia ya kukua na pia nini? Tumaini ndani ya nani? Ya Kristo. Number 5. RESULTS OF JUSTIFICATION, matokeo ya kuhesabiwa haki. Number 5, the love of God poured out. Upendo wa Mungu ambao umemiminwa, umemwagwa kwetu, ama umemwagwa. Verse 5 to 8. Verse 5 to 8. Na tumaini,
Na tumaini halitahayarisha. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Kumiminwa Number 6.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya uovu.
Yes.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali dhambi.
Tungali wenye dhambi. It is not that you loved God before. It is that God loved you even before when you are still a sinner. Ndiposa akakuumba. Bwana asifiwe sana. Mungu hakukuumba ndio akaangalia hii Eunice akaanza, napenda Eunice. Alikuwa anapenda Eunice hata kabla amuumbe. Bwana asifiwe sana. Unapenda? Exactly. Bwana asifiwe sana. Unaona Eunice ni mgonjwa, unaona ameinama pale. Wewe mrembo daktari wa macho. Anang'ang'ana na ugonjwa, anasikia pain, lakini analali, anakuja asikie injili. Maana Biblia inasema neno la Mungu li hai. Li hai. Tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno hili Biblia inasema linaingia katika mwili, linapenya katika Nafsi, kati ya nafsi na roho linaingia. Waluhya wanasemanga kuna shimo inakuanga ndani ya mfupa ya kuku. Umejua mahali naenda. Kuna kitu inakuanga ndani ya hiyo mfupa. Hiyo kitu inaitwa buhare, the way she said. Bone marrow. Yaani neno la Mungu linapenya kwa mfupa, sio ya kuku sasa. Yako. Neno la Mungu linapenya. Ndio atembee afike church leo, neno la Mungu limepenya, linampa nguvu. Bwana asifiwe sana. The love of God poured out. Amesoma vizuri kwamba hiyo verse what? Verse what? Nataka hiyo kumiminwa, verse 5. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa. The Bible says in 1 John chapter 4 ya kwamba ukisoma the whole chapter, God is love. Mungu ni upendo. Aliye na upendo ako na Mungu. Aliye na Mungu ana upendo. The love of God. Hiyo ni mojawapo ya matokeo ya kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe. Nataka tumalize. Number 7. Number 6 ama 7? 6. Reconciliation and salvation from wrath. Reconciliation and salvation from wrath. Upatanisho. Upatanisho na wokovu kutoka kwa ghadhabu. Hiyo ni verse 9. Semaje, evangelist? Basi.
Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yetu, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Ghadhabu, wrath. Tutaokolewa na ghadhabu. Tutaokolewa kutoka kwa ghadhabu. Na nani? Na yeye. Wamesema na babu yako, na mama yako, na mjomba wako, na babe wako. Nani atakuondoa kwa ghadhabu? Reconciliation, yaani upatanisho na wokovu. Wokovu anayeleta ni Kristo. It is not me, apostle. It is not pastor. It is not bishop. It is not waimbaji. Wokovu unaletwa na nani? Kristo. Lastly, the last part ya matokeo ya kuhesabiwa haki, rejoicing in God, verse 11. Rejoicing. Rejoicing in Lord. In God, in God. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. The joy of salvation itakuwa pamoja na wewe. Aha, utahesabiwa, utakuwa ni mtu ambaye umebarikiwa kuliko wanawake wote, kuliko wanaume wote. When you are justified, when kwamba wewe umeokoka na wewe utakuwa ni mtoto wa Bwana. Maana Mungu mwenyewe amesema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, nakutia tu moyo kwa hayo mambo saba nimekupea, ya kwamba licha ya kwamba there is temptation, licha ya kwamba there is suffering, kuna agony inaendelea, lakini asubuhi ya leo nakutia moyo, jipe moyo. Maana hata Yesu mwenyewe anasema kwamba duniani mna dhiki. Kinachonifurahisha, mtu wa Mungu Alex, ni kwamba Biblia inasema wenye haki mateso yao ni mengi. Lakini tena inauliza swali, ikiwa mwenye haki misingi yake imeharibika, je, huyu mwenye haki atafanya nini? Tumepewa jibu ya kwamba endelea kuomba Mungu katika hiyo dhiki. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba nimefundishwa kukuwa navyo na kukosa, nimefundishwa kukosa na kukuwa navyo, nimefundishwa kuwa na njaa na hata kushiba. Bwana asifiwe sana. Na katika hali yote Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu zako miwili. Hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mtu wa Mungu, najua kuna mambo ni magumu ndani ya maisha yako. Mimi ninajua tunapotaka kuimba wimbo huu, tukiendelea kwa ajili ya kupata matokeo haya na kumeditate upon it, I want you to go before God and mwambie asante, maana tumeambiwa ya kwamba mshukuruni Bwana katika kila jambo. In everything give thanks. You are sick, give thanks. You slept hungry, give thanks. Umekosa fare ya kwenda town, give thanks. Umejikwaa, unaumia pain, wewe peana shukrani kwa Mungu, bado unapumua. Bwana asifiwe sana. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua Father, in the mighty name of Jesus Christ, I say thank you and lift your name high.
unaweza.
Your word, oh my Father, you have talked to us, you have spoken unto us, you have spoken unto our hearts. We say thank you. We lift your name high. We adore you. We worship you, Lord. Thank you, thank you, Lord, for telling us how the results of justification is. Asante Jehova, maana umenena na mioyo zetu. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Hata kama mambo ni magumu, Jehova, tunajua wewe unaweza. Hata kama tutapitia hali na mali, lakini jambo moja tunalijua ya kwamba Jehova, wewe unaweza. Unatupitisha katika hali zote ambazo tunapitia ndani. Tuna imani na neno lako, tuna imani na uwepo wako, tuna imani Jehova Jireh na nguvu zako, maana Biblia yako yasema, neno lako lasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Asubuhi ya leo Jehova, tunasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu tukisema ya kwamba Jehova, tunakuita, tunakuita uliye mwaminifu, tunakuita uliye mtakatifu, ukaweze kututendea, ukatuonyeshe mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Maana kuna mambo Jehova jamii imetupangia, mambo haya hatuyajui. Kuna mambo adui amekaa vikundi anatupangia mambo haya, lakini nataka kutukuza jina lako asubuhi ya leo ya kwamba umetutia moyo kwamba ikiwa tuko katika hali ya agony, tukiwa tuko katika hali ya mateso, lakini wewe Jehova uko pamoja nasi, maana umesema utatutia nguvu. Umesema ya kwamba Jehova, katika kutoka kwetu na kuingia kwetu wewe utatuokoa. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 121 mstari wa 7 na 8, ya kwamba kutoka kwetu na kuingia, Jehova unatuokoa, kuingia kwetu unatubarikisha. Asante ni maana unatenda. Neno lako Jehova Rabi tumelisikia Rabi, basi litende ndani ya mioyo zetu, maana wewe ni Mungu. Asante Jehova.
Nataka weka hizo streams ziendelee. Weka streams ziendelee kwa sauti ya juu kidogo. Nataka tuingie katika maombi kabla tuanze kuabudu. Inua mikono zako juu, surrender mbele za Bwana, funika macho yako, anza kuomba, anza kuomba. Unapitia mambo mengi, unapitia changamoto, anza kuomba sasa hivi. Muinue Yesu ndani ya moyo wako. Mwabudu Bwana